Jezi. Kwa upande wako jezi umezionaje na kutokana na quality ya Yanga ambavyo ilivyo?
Nadhani tumeiona nguvu ya mashabiki na thamani ya mashabiki. Kimsingi unapokuwa na shabiki ambaye anaiongezea value klabu, ni muhimu sana kuthamini kazi yake. Kauli ya Mzee Mpili ya tuna watu imeenda kuongeza thamani ndani ya Yanga kwenye ubunifu wa mavazi. Hii ndio thamani ambayo shabiki anapaswa kuwa nayo kwa klabu yake. Si tu shabiki kazi yako kulalamika, shabiki kazi yako labda kukosoa, ila kuna wakati shabiki unaweza ukawa na wewe mbunifu, ukaja na identity yako, identity yako itumika kama sehemu ya kuongeza thamani ya klabu. Kauli ya Mzee Mpili inaenda kuingizia klabu mamilioni. Inawezekana hilo wazo la kuweka watu si kwenye jezi hawakuwa nalo, lakini kwa sababu alisema sisi tuna watu, tuna watu, kaichukua ile kauli na imeenda imechukuliwa na imetumika kama sehemu ya ubunifu. Sasa hiyo ndo nguvu ya mashabiki na hiyo ndo maana ya kuwa mwananchi, kwa maana ya kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimpongeze mimi Mpili mwenyewe kwa ile kauli yake. Watu walimchukulia kama comedian, lakini now you can see imeenda kuongeza value kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ubunifu huo namba moja naweza nikapongeza, lakini pili, designing from reality, nimeona kuna sehemu ametambulisha au wanaonesha identity ya wao kwamba ndio mabingwa wa kihistoria kwa maana ya makombe 27 kwenye mistari ya jezi yao. Ni sehemu ya kuonesha thamani na ukubwa wa klabu. Kwa hiyo ubunifu wa msimu huu umebeba dhima nzima ya klabu, lakini pia umebeba dhima nzima ya mashabiki na kuonesha thamani na kurudisha ile value ambayo mashabiki wamekuwa nayo. Kwa hiyo wanapaswa kuwa proud katika hilo.
Wamefanya tofauti na timu zingine ambavyo tunaona wanafanya. Wamezindua jezi takriban 8 kama sijakosea. Hii kibiashara na namna timu ambavyo zinafanya zingine unaizungumziaje?
Kwenye biashara siku zote unajua duka lako linapaswa litoe choices nyingi kwa wanunuzi, na usiamini tu katika macho yako. Wakati fulani toa choices nyingi ili watu waweze kuchagua kitu gani wanachokitaka. Maanake leo hii kama utakosa katika hizi labda design ya kwanza hujapenda, ya pili hujapenda, ya tatu hujapenda, naamini ya tano na sita na saba lazima kuna moja utakayoipenda. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama choice kwa consumers kwamba shabiki msimu huu ukikosa jezi ya Yanga basi jilaumu mwenyewe, kwa sababu kama jezi 10 utakosa hapo moja, inawezekana shida iko kwako sasa. Kwa sababu naamini jezi zote zilikuwa nzuri, iko ambayo labda hukuipenda, lakini naamini nyingine unaweza ukainunua. Kwa hiyo hii inasaidia, lakini pia inaondoa kuwachanganya changanya mashabiki kwamba leo umetoa jezi, baada ya miezi mitatu jezi nyingine, baada ya miezi minne jezi nyingine, unashindwa kueleweka dhima yako ni nini. Lakini kama unaanza msimu unatolea ufafanuzi kwamba hii ni ya kusafiri, hii ni ya away, hii ni ya nyumbani, hii ni ya kimataifa, manake tayari mashabiki wanakuwa wanajua. Lakini unajua sasa hivi unakoenda, kama unatoa jezi moja moja, ni rahisi kwa wezi kuingia hapo katikati na kutoa jezi na ukachanganya mashabiki zako. Kwa hiyo naona hii inaenda kusaidia kwenye uchaguzi, lakini pia vile vile inaenda kupunguza uharamia kwa sababu tayari mashabiki wameshaziona jezi zao na wanazifahamu jezi zao.
Okay, ukiachana na swala la jezi ambalo limefanyika leo, Yanga wana jambo lao. Wamemtambulisha Haji Sunday Manara. Maoni tofauti tofauti yametolewa na baadhi ya wachambuzi, wengine wakisema kwamba si sawa Haji Manara kwenda Yanga, wengine ukifanyia kazi timu lazima uwe shabiki wa timu hiyo. Hili kitaalamu limekaaje?
Ukisema kitaalam Haji yuko sahihi. Ukisema kishabiki Haji ataonekana msaliti. Na mashabiki wa Simba wana haki ya kumlaumu Haji, wana haki ya kuongea chochote wanachojisikia kuhusu Haji, kwa sababu Haji alishawahi kuaminisha kwamba mimi ni shabiki wa Simba na sitaondoka. Kwa hiyo Haji amevunja ahadi. Lakini mwisho wa siku maneno ya Haji sio torati. Nakumbuka Haji nyumbani ana meza ya chakula, lakini pia ana choo, ana familia, ana watoto, ana kila mtu ambaye anamtegemea. Ulitaka baada ya kuachana na Simba aende wapi? Akae nyumbani? Hapana, anahitaji kazi, anapaswa kufanya kazi na ni professional kama professions nyingine. Yaani usemaji si cheo cha kishabiki, ni cheo cha kitaalam. Ndio maana wanahitaji vyeti kama ambavyo wanahitaji vyeti vya makocha, na ndio maana hata mchezaji anafunga goli anabusu logo ya Barcelona, akienda Madrid akifunga goli anabusu logo ya Madrid. Ni sehemu tu ya maisha, kwa sababu anajikuta unapoingia ndani ya klabu inabidi uendane na kanuni na matakwa ya klabu husika. Unapoondoka ndani ya klabu, yale ya klabu unayaacha, unaenda kutafuta changamoto nyingine na unaipokea ile changamoto nyingine. Leo hii wewe hapo unapofanya kazi utafuata kanuni na taratibu zote ambazo zimewekwa.
Na sehemu ambayo unafanya kazi. Lakini leo inawezekana kampuni yako inasema hakuna brandi nyingine kubwa kama brandi hii inayoifanya kazi. Ukatoka ukaenda kampuni nyingine, itabidi uchukue moto ile ile kampuni nyingine na usimame nao kama ambavyo ulifanya ulipokuwa katika kampuni ya mwanzo. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu kwamba leo uko hapa, kesho uko pale, lakini unapokuwa hapa lazima ufanye kwa moyo wako wote. Unapotoka hapo ukienda sehemu nyingine unayaacha hapo, unaenda sehemu nyingine unafanya kwa moyo wako wote. Kwa hiyo haijalishi Haji aliwahi kusema nini dhidi ya Yanga au aliwahi kuisifia sifa gani Simba, lakini alifanya vile kwa sababu kanuni na taratibu za wakati ule zilikuwa zinamuongoza yeye kufanya vile. Ameondoka, ana familia, anahitaji mshahara. Hata ingekuwa wewe ni kaka yako labda amepewa milioni 10 mshahara, anasema tu kwa mimi nilikuwa shabiki. Kwani ushabiki unaliwa? Akienda kupeleka ada ya watoto atasema mimi shabiki wa Simba jamani, ndo ada yangu. Anahitaji kulipia watoto ada, wanataka akae nyumbani. Kwa hiyo kimsingi mimi naona ni sehemu tu ya maisha na anahitaji pesa, na siku zote kama huna njaa huwezi kutafuta mafanikio zaidi. Kwa hiyo wale wanasema ni njaa, kila mwanadamu hapa duniani ana njaa. Na kwa bahati mbaya hatushei matumbo. Yaani tumbo lako likijaa kwangu kama halina kitu nitaumia mimi, wewe hutosikia maumivu yangu. Kwa hiyo kila mtu anapambania tumbo lake.
Wanasema soka la Tanzania linahitaji amsha amsha. Unaiona Simba inaenda kuathirika eneo gani? Kwa namna gani?
Binafsi nilikuwa namhitaji Haji kwenye mpira wa Tanzania popote atakapokuwa, awe Simba awe Yanga awe Azam sawa, lakini nilikuwa nahitaji mtu namna ile ambaye anaiongezea thamani, na si lazima uwe na Haji Simba ili uwe na mshamsha. Wana namna nyingine ya kuweza kufanya ambayo inaweza ikawasaidia. Kikubwa ni ubunifu wa tufanye nini sasa Haji ameondoka, na naamini wameshajipanga katika hilo. Na kabla ya hapo Simba ilikuwepo kabla ya Haji, ilipata mafanikio kabla ya Haji, ilikuwa na mashabiki kabla ya Haji, ilikuwa na mshamsha kabla ya Haji, ila Haji alikuja na mfumo wake na ladha yake na maisha yakaenda. Leo hii tunamwona Messi kama mtu ambaye ameleta mafanikio Barcelona, lakini kabla ya Messi Barcelona ilikuwa inapata mafanikio kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake katika utendaji wa kazi, hawafanani. Kamwaga na staili yake, Haji na staili yake, na kimsingi kila mmoja anamheshimu.
Kutokana na namna jinsi ambavyo umaarufu wa Haji Manara na brandi alionayo, kuondoka Simba kwenda Yanga itafanya Yanga kupanuka kibiashara zaidi kwa namna jinsi ambavyo amekuwa akiitangaza Simba wakati yupo Simba, na kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga watapanuka kibiashara zaidi tofauti na Simba, au Simba wataendelea kushuka kuondoka kwa Manara?
Nadhani kila mtu yupo kwenye njia yake, kwenye barabara yake. Simba yuko kivyake, Yanga yuko kivyake, kila mmoja anapambana. Kuhusu Haji kama aleta thamani, ninachokiamini utamu wa ugali ni mboga yake. Yaani Haji pekee hatoshi kuwapa furaha mashabiki wa Yanga. Matokeo uwanjani pia ndo watakaochangia kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Yanga kuwa na furaha. Yaani kama Yanga itafanya vizuri afu Haji akaendelea kuwafurahisha, hawatafurahia. Kwa hiyo kikubwa baada ya ujio wa Haji wanapaswa pia kuweka nguvu kubwa ndani ya uwanja, kwa maana benchi la ufundi. Kwa hiyo lazima wakubali kwamba Haji anaongeza thamani kwa nafasi yake. Naweza nikasema ni mboga, lakini ili ule ugali uwe mtamu lazima ile mboga itakayochukuliwa na matokeo ndani ya uwanja vifanane kama ambavyo alikuwa akifanya ndani ya klabu ya Simba. Kuhusu Simba kupoteza, of course watamkosa Haji, lakini watapata afisa habari mwingine. Yupi atakujaje? Ni wao watakavyotengeneza mfumo wao, na inawezekana wakaja na mfumo mwingine, wasitegemee hilo vibe la mtu si kuja kuongea. Wakaamua kusajili wachezaji wakubwa wakubwa tu, wakajaza kwenye timu, timu ikaperform vizuri, wakaeka mabonus ya kutosha, na kwa bahati nzuri matokeo uwanjani ndio yanahamasisha zaidi kuliko hata Haji Manara mwenyewe. Ila Haji Manara ana thamani yake na ana eneo lake ambalo anaweza akaongeza na akavutia zaidi mashabiki kuja uwanjani. Kwa hiyo Yanga nadhani wawekeze ndani ya uwanja zaidi, lakini kwenye sehemu ya masoko Haji naamini atawaongezea value kubwa.
Naona maswali.